Ya kwanza nataka kurudishia Mungu shukrani kwa ushindi wa leo. Alafu la pili nataka kupea kongole vijana kwa kuweza kujituma zaidi na ku make sure that tuna go through katika semi-final ya hii competition. Of course mechi ya leo kama ungeniangalia zaidi nilikuwa very emotional about it, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kama katika ligi tayari hatuwezi rudi chini ya namba 4 ambapo nilimaliza na msimu uliopita na Coastal Union. Coastal Union msimu uliopita nilikuwa nao katika nusu finali, semi final. Na nilikuwa naangalia ile mechi kwa ukaribu sana kwa sababu nilipenda sana tuipite tuingie katika semifinali. Inamaanisha kuwa msimu uliopita nilikuwa namba 4 na Coastal Union. Sasa hivi tayari tumeshafikia ile azimio na Singida. Nilikuwa katika semifinali msimu uliopita na Coastal Union, sasa hivi pia Singida Black Stars imenileta pale tena katika semifinali. Sasa haya ndo matarajio yetu. Singida Black Stars tunataka kucheza katika ile CAF ticket. So CRDB Cup inatupea lile nafasi. Sasa hivi tuko katika semifinali. Tunaweza fanya vizuri, ndio tunaweza fanya vizuri. Kuna nafasi ya kuweza ku go through katika finali, ndio kuna nafasi. Itakuwa rahisi? Hapana, haitakuwa rahisi, lakini vile vile tunaelewa kuwa kila team ambalo linataka kuwa kubwa lazima uweze kujituma zaidi. Sasa hivi lazima mawazo yetu tufanye matayarisho bora, kwa sababu ukiangalia zaidi katika planning yetu inamaanisha tutakuwa na back to back na mpinzani wetu katika league na katika CRDB Cup, ndio tuone jinsi ambavyo tunaweza go through katika hizo situation.
Naam.
Unakwenda kukutana na Simba, umejipangaje?
Hiyo ndio reality najaribu kuzungumzia. Tumejiweka katika nafasi bora zaidi kama team. Tukiweza control vizuri sana katika mechi, nafikiri tuko na nafasi bora zaidi ya kugo through katika finali.
Naam, kwa hiyo mipango yenu inakaa vipi?
Mipango yetu ni malengo yetu. Malengo yetu ni kupata CAF ticket. CAF ticket sasa hivi ukiangalia katika ligi tumefanya vizuri zaidi. Sasa hivi position ambayo tunaweza maliza kwa sasa hivi ni 4. However, sisi tunajua bado tunaweza enda katika namba 3 katika ligi. Ukiangalia sasa hivi tuko katika semifinali ya CAF. So katika semifinali kuna tiketi ambayo mtu anapata pale ya CAF. Sasa inamaanisha kuwa ndo tupate tiketi katika CRDB Cup, lazima to go to the final. So the reality is hiyo ndo plan yetu. Plan ina remain the same, tujaribu kupata ile ticket ya CAF. Na sasa hivi CRDB Cup bado iko on. So ndo kwa maana tunasema kama team tutashangilia ku go through katika semifinal, lakini tutajipanga kulingana na malengo letu katika semifinali kwa mechi ijayo.
Shukrani sana.
Asante sana.